Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi kuuliza maswali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naiona nia ya dhati ya serikali kuboresha mazingira ya wachimbaji wadogo wadogo kwa hasa kwa kuwatafutia mitaji kwenye taasisi za kifedha hasa mabenki. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabenki haya yanapokuwa yanawapa mikopo wachimbaji wadogo wadogo yanawapa kwa masharti ambayo hayaendani na uhalisia wa biashara hii ya wachimbaji wadogo, hasa ukizingatia muda wa uzalishaji na upatikanaji wa madini hayo. Nini mkakati wa serikali kutengeneza mazingira rafiki ya taasisi za kifedha ili waweze kuwapa mikopo wachimbaji wadogo ambayo itazingatia mazingira yao ya upatikanaji wa mikopo wa madini na mazingira yao uzalishaji wa madini? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Salome Makamba mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua nafasi ya serikali katika kusimamia fursa ya wachimbaji wadogo wa madini na upatikanaji wa mitaji bila ya kuathiri utendaji wao. Serikali yetu inayo sera inayoimarisha wajasiriamali wachimbaji wadogo wa madini kwa kutumia fursa walizonazo kwenye maeneo yao panapopatikana madini kuchimba kwa uhuru. Na Mheshimiwa Waziri wa Madini mara kadhaa ameeleza mpango wa serikali wa kupima viwanja kwa ajili yao na kuwasisitiza wajitokeze kushiriki kikamilifu kwenye fursa hii ya uwepo wa madini. Tunatambua changamoto ya wachimbaji hawa ya kukosa vifaa muhimu, mitaji ya kuanzishia kazi ya uchimbaji. Serikali tulichofanya ni kuelekeza kwenye taasisi za fedha, mabenki, kwa maana ya sekta binafsi, mabenki na wale wote ambao wanakopesha mikopo na wanaotambulika rasmi. Upande wa serikali tunazo halmashauri zina mikopo midogo kwa vijana, wanawake na walemavu, na tuna mifuko pia ya uwezeshaji ambayo yote hii